Waliongea mengi.
Najua.
Kana. Kwa nini umeongea hayo, ungekaa kimya?
Mimi sijali kwa sababu yule ni mume wangu. Unajua kuna watu wengi walikuja kusema kwa nini umeongea wanaume sio kuwatetea? Huyo ni mwanaume wako ndio sio kumtetea. Wangu mimi namtetea. Yaani watu wasipende kufananisha maisha, yani kwa sababu wewe umewahi kuumizwa Nyundo, basi na mimi nimuone mume wangu hata niumiza. Kama hajawahi kuniumiza kwa nini mseme vibaya? Yaani kama wewe uliumizwa baki kwenye nafasi yako, uliumizwa wewe na huyo. Kama uliumizwa basi muombe Mungu akupe mtu ambaye hatakuja kukuumiza.
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni kawaida yetu kufanya mahojiano na wasanii ambao wana vingi binafsi ungetamani uvisikie, kama sio uvitazame, hasa hasa kuhusiana na kazi za sanaa ambazo amekuwa akizifanya kila kukicha. Moja kati ya watu ambao tunazungumza naye hivi sasa ni pamoja na Zula Kaogi, kwa wewe ambaye umetazama tamthilia ya Kombolela, SALHA ABDALLAH, moja kati ya wasanii wa taarabu na mziki fulani hivi ambao sio wa taarabu, lakini muda huu nazungumza na Mjumbe, moja kati ya tamthilia ambazo zinapatikana kunako YouTube channel ya Fof Pictures. Kama kuna vitu ambavyo vya ajabu mimi nimeviona na kuja direct ni wewe kugewa hii karakta ya ujumbe. Unajua sisi mitaani kwetu ukisikia mjumbe ni mtu mzima, lakini hivyo nawe mjumbe kwanza nilisuka huyu kwa mjumbe, kwa nini wewe uligewa karakta hiyo?
Unajua sasa hivi hata uongozi sio tu ujumbe. Mawaziri tumeshazoea kuwaona watu wazima, wa baba yani. Viongozi tumeshazoea yani kuwaona wakiwa wa baba wakubwa. Yani ndio kitu ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwenye ubongo wetu sisi Tanzania hapa. Lakini sasa hivi unamuona Mwana FA kijana, unamuona Dogo Janja, umeelewa vizuri diwani, sawa? Unamuona Nikiwa Pili, unawaona yani watu ambao waliokuwepo sasa hivi na wanaoingia huko ni vijana. Kwa hiyo mjumbe sio lazima awe mtu mzima, awe bibi, anakuwa kijana.
Lakini mlivyopanga mliona hiyo kama mtakuja kutuletea ukakasi sisi watazamaji?
Kwa sababu tumezoea hivyo Watanzania.
Ila mliona hapa lazima utakuwa una shida kidogo.
Tumeonyesha kwamba mjumbe anaweza kuwa mtu yoyote. Yaani kwenye swala la kuingia kwenye mambo ya serikali hayana yani mwenyewe. Yoyote ambaye anaona anaweza kuwania, unaweza kuwania.
Kabla kazi haijafika mbali, wewe unaamini unatosha kuwa mjumbe?
Natosha. Natosha, inategemea mjumbe na kuwaje. Lakini natosha.
Mimi naonaga zile kashikashi za wajumbe wanazopelekwa mitaani nikawaza, huyu mama kake ujumbe. Au tunangoja tuone?
Hapana. Yaani unajua kwenye kaya kuna kuwa na watu wa aina nyingi. Wapo wastaarabu, wapo waliovurugwa, wapo kila aina ya design ya watu. Kwa hiyo wale watu inategemea sasa mjumbe anaendaje nao. Kwa sababu washakuwa wananchi wako. Lazima uishi nao vile walivyo. Kwa hiyo mjumbe wa humu ukija wa moto anakupokea wa moto, ukija mpole ataongea na wewe kipole, ukija kwa kuchambana na yeye yumo, yani vyovyote unavyotaka mjumbe na yeye anataka.
Hivi ile situation mlioipanga ya Mbembe kugombana na mkewe Shani afu kaja kulala kwako. Hivi kawaida hiyo ipo?
Ya, ipo. Ipo, kuna wanaume wapo mtu yani wanawapiga wake zao usiku. Kwa hiyo mwanamke hawezi kukimbilia kwao, labda ni mbali. Kwa hiyo cha kwanza anatakiwa aende kwa mjumbe. Kwa hiyo yeye pia alichokifanya Bwana Mbemba kumuhisi mkewe kwamba ameenda kulala kwa mwanaume. Alikuwa na haki ya kumuhisi kwa sababu alikuwa hajui ameenda wapi. Kwa hiyo alitakiwa pale alipoambiwa amelala kwa mjumbe atulie sasa, kumbe alilala hapa, kwa sababu ukiwa mjumbe utakiwa kuwa muongo. Ukiwa mjumbe unatakiwa usimame kwenye mstari na wananchi wako. Yaani unyooke, usiangalie huku wala huku, nenda kwenye haki.
Ingetokea Mbemba ndio kafanya yale la atakiwa kulala kwake ingekuwaje?
Pia naye angekuja kulala kwa mjumbe angepewa hata sebleni pale angelala.
Mjumbe kwenye hii tamthilia na mume?
Mjumbe kwenye hii tamthilia hana mume.
Hana mume. Ipo hiyo, mtu bila kujali labda marital status yake mtu anajua ujumbe.
Ipo.
Mliwaza nini za mkamua moja na mjumbe?
Ni wazo ambalo sijajua mwandishi, sijajua Sabakali aliwaza nini, lakini mimi ninavyoona, kwa sababu tunaishi na watu, tunaishi na jamii za watu tofauti tofauti, kwa kaona vitu vingi na imani atakuwa kaona vitu vingi, na pia Kwa ukienda kwenye serikali za mtaa, mfano labda unaenda kufuatilia vitu vyako muhimu, unakutana na zile kesi pale, unaona kesi iko kwa mjumbe, mmepitia kwa mjumbe nyie.
Unaona kama ni sehemu muhimu.
Kumbe mjumbe naye kuna vitu huwaga anapitia vigumu. Kama mimi nilikuwa nafuatilia karatasi zangu fulani fulani hivi, nikaenda serikali za mtaa, nikakutana na mtoto sijui kapigwana na mwenzio huko shuleni, wazazi wameenda wamepigana ngumi. Yaani watoto wamepigana shule, mtoto yule akaenda kusema, kwenda kusema mzazi kafunga kibwebwe, kamkuta yule mtoto anacheza kampiga, na kwambia wazazi wakafatana. Sasa mzazi yule alopigwa mwanae hajakubali. Kwa hiyo akapigana ngumi wazazi. Kesi nikaikuta pale serikali za mtaa. Nilivyokuta serikali za mtaa, mimi nikabaki tu nashangaa, hii ni nini? Namuuliza sasa, namuuliza mwenyekiti, kwani mwenyekiti, amefanya nini? Mbona unaangaliana vibaya? Ni pale walipokaa mzazi wa huyu kavimba, huyu kavimba, si washapigana? Akaniambia hiyo kesi wanatakiwa waende kwa mjumbe alafu ndio waje hapa. Sasa nikawa nasema, he, kwa hiyo hapa wanaendaje hawa kwa mjumbe ali? Ndio akawa anawaambia jamani, fanyeni muinuke muende kwa mjumbe. Nikaona pia nilimsimulia Saba, nikamwambia Saba kuna kitu nimekutana nacho. Akaniambia mimi mbona nakutana navyo hivyo vitu. Kwa hiyo hapa kuna kitu. Kwa hiyo na imani pia aliona kuna kitu cha kutakiwa sisi tukifanye ili tukiwakilishe kwa ndugu zetu.
Kwa mara ya kwanza binafsi nimekuona kama producer kwenye hii Mjumbe. Labda kwa sababu sifuatiliagi sana kazi zako, kazi zenu, ni producer mwanamama. Ukizungumzia producer na mama, kuna kina Lamata huko juu huko, kuna kina nani na nani. Unaona nafasi hiyo na wewe sasa unakuja kukaa kwenye mstari huo, maana maproducer wanaume ni wengi kuliko wanawake.
Lakini wanawake pia nao sasa hivi tunakuwa wengi kwa sababu kila mtu anaishi kwenye ndoto yake. Kuwa producer kuna raha, kuna changamoto, lakini pia mimi naangalia sana raha kwa sababu ni kitu ninachokipenda. Maproducer wako wengi sana, kina Johari, kina Lamata, wako wengi sana. Kina Dativa. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri. Pia tunaweza kusaidia na kuwasaidia wasanii wa kike. Unajua wasanii wa kike kuna wakati kuna changamoto wanazipitia zinakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo akiona hey, producer ni mwanamke, anaamini mwanamke mwenzangu atanisaidia. Sasa inategemea huyo mwanamke mwenzio umemkuta na roho ya aina gani, kwa sababu sio kila mwanamke anaweza kumsaidia mwanamke mwenzie, ndio wachache sana. Lakini mimi naamini tukiwa maproducer wengi wa kike tukawasaidia wasanii wa kike pia, watafika mbali, kwa sababu kuna watu wapo wanatamani kuwa mimi sasa hivi. Kuna watu wanatamani kufika hapa mimi nilipofika. Na imani inshallah watafika kama wana ndoto. Kila kitu ni ndoto yako.
Tutarajie kukuona kwenye hizi kazi za mainstream huko Azam ama DSTV, ama utabaki huko huko YouTube? Huko nchukweni nyingi na Lamata huko.
Inshallah nikiletewa proposal nitaenda kwa sababu
Mipango ipo kama kampuni. Vision and Talent wanasemaje? Na Soft Pictures.
Tukiletewa inshallah tutaenda kwa sababu tuna uwezo wa kuongea na wasanii. Tuna uwezo wa kuongea na, kwa sababu sisi mimi na mume wangu uzuri ni kwamba tunaongea vizuri na wasanii wote. Kwa hiyo tuna uwezo huo.
Tarajie tutakuona kule juu ama plan ipoje hasa?
Kule juu wakati ukifika watani Azam, wataona kazi zangu DSTV. Ni wakati tu, kitu kikiwa kizuri watu watahitaji kiende kwenye TV. Na mimi nawaahidi sitawaangusha.
Hiki nini kazi yako ya kwanza kweli kuwa producer?
Hapana. Kazi nyingi tu za Vision nimeproduce.
Mapokeo ya Mjumbe na hizi zingine tofauti yake ni nini?
Mjumbe imepokelewa sana. Kwa kazi zetu ambazo tumewahi kuweka YouTube, hii Mjumbe imepokelewa sana sana, na nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru watu waliokuwa nje ya nchi, nchi tofauti. Asanteni kwa support zenu na msiache kuendelea kutusupport kwa sababu nimeuvaa mkanda na sitouvua.
Kama producer kuna namna fulani hivi mmekopi kutoka kwenye Kombolela kwenye tamthilia ya Mjumbe?
Hapana, story tofauti. Sema tu wasanii ambao wamewahi kuwaona kwenye Kombolela ndio ambao wanacheza pia kwenye Mjumbe asilimia kubwa.
Wasanii, location, baadhi ya visa vya ndoa.
Amna tofauti. Tofauti. Location ilihitaji mazingira haya ambayo umekuja wewe leo. Si umeona tuna shoot hapo. Location imehitaji mazingira haya. Uwezi Mjumbe ukamweka kwenye ile jumba la kitajiri. Eti Mjumbe anavaa.
Alafu inaga hiyo.
Amna.
Au kwa nini?
Mjumbe anataka geti kali.
Hamna, yani hata kama atakuwa nalo sio maisha hayo yani ya kitajiri. Yani wapo ambao wanakaa kwenye mageti lakini hawana maisha yale ya kitajiri, yani eti tajiri mkubwa akawa mjumbe. Kwa sababu mara nyingi sana matajiri hawana muda wa kufuatilia wananchi. Unajua mjumbe anaweza kutoka hapa hapa tulipo akaenda nyumba ile akakaa akapiga nao story na akapata story za nyumba ile. Akatoka hapo akaenda nyumba ile akapata story, akaenda vijiweni wale kwa wavulana wale wanapokaa kaka wale wanapokaa labda mfano sehemu, I mean labda sehemu za bodaboda zile, akakutana nao akaongea nao. Kwa hiyo sasa kuna mazingira ambayo mtu mwingine hawezi kuwa mjumbe. Kwa hiyo lazima uje kwenye mazingira ya kwetu Uswahilini. Lakini pia ukija kama hivi unakutana na vitu vingi. Huku Uswahilini kuna vitu vingi sana. Na ndio maana nasema story ya mjumbe haifanani na Kombolela. Kombolela story kubwa iko kwa Mzee Kikala. Ipo kwenye nyumba ya familia ya Mzee Kikala. Kwa hiyo ukifuatilia pale, ukija kwenye mjumbe story unakuta tofauti.
Visa na stori za kwenye mjumbe ni vitu ambavyo vimewatokea, hasa wewe unaweza kusema ni mwenyewe mjumbe, vimekutokea ama ni story tu ambazo mtunzi amevileta?
Hapana, havijawahi kunitokea. Kwa sababu mjumbe huku mbele ndio kwa moto zaidi. Huku mbele balaa kubwa sana. Yaani huku ndo kuna
Hujawahi kuona mdogo kama Rashidi mwenye tabia kama zile?
Hapana, sijawahi. Sijawahi.
Ila kiuhalisia pia hujawahi kuwa mjumbe wewe.
Sijawahi hata.
Hata mzazi wako labda kwa visa vile ushawahi kuvionaga nyumbani, labda ndio maana una react.
Baba yangu mimi mzazi alikuwa ni katibu wa BAKWATA. Hata kesi za BAKWATA nyingi za ndoa baba yangu ndo alikuwa anasimamia, alikuwa BAKWATA pale. Kwa hiyo pia nilikuwa naona watu wakija pale na kesi zao kutoka BAKWATA, wanakuja wanaongea naye, naomba tusaidie, sijui talaka, sijui nini. Kwa hiyo nilikuwa naona, lakini mimi mwenyewe sijawahi.
Kama producer, nani amempa jina la Zakia Mashavu?
Mashavu kapewa na mwandishi.
Mwandishi. Unahisi linamfaa?
Linamfaa.
Mbona kama ndani?
Ndio ilivyo, kwa sababu umeshamzoea jina la Mashavu. Yaani hata mimi saizi nikiitwa jina lingine, mfano kwenye Zora naitwa Mwamvita, lakini wengi wakiniona Zora Kaoge, si umeelewa, ni inakuwa icon, yani kwa sababu ndio jina ambalo limekuleta kwenye sura za watu. Kwa hiyo hata yeye watazoea, wakija kufuatilia mjumbe wataizoea. Japo watu watakuwa wanasema huyu ni Mashavu. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo huwezi kwenye series nyingine au kwenye story nyingine ukatumia jina lile la series nyingine ya mtu. Kwa sababu ile ni biashara ya mtu mwingine.
Sure.
Yeah.
Ukizungumzia YouTube ambapo ninyi mupo muda huu, ni kuna majayanti na watu ambao kwa siku ukiweka viewers milioni 1, ninyi mmeona kwa siku labda viewers 40K, 50K, nimeiona pale 60. Unahisi mnaweza kuja kushindana nao, mnakuja kuhamisha wale mashabiki waamini kuna kitu kinaitwa mjumbe?
Mimi naamini kila mtu tu atakuwa na watu wake. Kwa sababu sisi hata kufikia hapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ni waja wa kuridhika. Yaani tunamshukuru Mungu pia kufika hapo, kwa sababu hata mwanzo tulivyokuwa tukiweka kazi zetu YouTube zilikuwa hazifikii hizo.
Oh.
Yani kwa sababu tayari watu walikuwa hawajui. Unajua watu tayari wameshazoea watu fulani. Kwa hiyo wanapoona kitu kizuri, sisi kufikia hatua hii, tunaamini kupitia hao watu wataongezeka watu wengine wa nchi jirani, wa nchi hapa hapa Tanzania, wataendelea kufuatilia kwa sababu hii namba tuliyokuwa nayo leo tulikuwa tunaitafuta sana.
Hatimaye mmeipata.
Alhamdulillah.
Chemistry ya Mashunda na Chanuo ambaye ni Mbemba? Yes, Mbemba na Shani.
Shania.
Kama vile mmebadilisha kutoka kule mtu na dada yake huko mtu na mkewe. Kwa nini mmeswitch hivi ama?
Inawezekana, na ndio maana nikakwambia stories zinakuwa tofauti. Yaani unaweza ukacheza na mtu huku akawa baba yako, alafu huku ukaja kupangwa kwenye story nyingine ukakutana naye huyo uliocheza naye baba yako, huku unaambiwa ndio tuseme ndio sugar daddy, yani zee lako la kulichuna. Kwa hiyo inabidi uende hivyo. Ndio maana nasema stories zinakuwa zinambadilisha mtu. Yani character huwa zinabadilika, na msanii mzuri ni yule ambaye anaweza kucheza character yoyote.
Mtu akisikia SALHA ABDALLAH ndiye producer, mtu angeamini kwamba sasa ni muda wa wanawake kwenda kukombolewa, kwa maana kuna wasanii wengi wa kike wangetamani labda kushoot na wewe ama kushoot kwenye platform zako, lakini umechukua majina ambayo mengi tumeyaona kwenye tamthilia ya Kombolela, yale yale wa siku zote wale kina Chanuo, kina Mashavu, kina nani, wangetamani labda sura mpya zionekane. Kwa nini mjazingatia hili?
Sura mpya wataziona kwa sababu Mjumbe ndio kwanza episode ya pili tumeiachia. Sura mpya wataziona, na wasanii wengine simuwaona wewe mwenyewe pale, wageni hujawahi kuwaona. Kwa hiyo sisi tunawasaidia pia, lakini wanatakiwa waje Vision and Talent. Pale.
Pale kuna mikataba, tuna saini, tunakubaliana, unatakaje, mnakubaliana, unaongea tuna Mwalimu Sabakali. Kwa sababu uzuri wa Vision and Talent sio tu kushuti. Sio tu kushuti. Pale pia tunafundishwa namna ya uigizaji. Msanii ili uwe msanii mzuri unatakiwa uigizeje? Script unatakiwa uishike kwa muda gani? Unatakiwa uende uflow vipi? Yaani unavyoliongea ile eneo unatakiwa uflow kwa namna gani? Kwa hiyo Vision kuna vitu vingi sana ambavyo wasanii wengi wanaamini kuigiza ni kuongea. Mi leo DM yangu imejaa sana mpaka sijui nimsaidie nani nimwache nani. Lakini ninachokifanya nawapa namba ya Sabakali. Nawaambia mpigieni simu huyo. Sasa wakimpigia wakikutana na Sabakali wakija darasani wakiona hey, kuigiza ndio hivi. Mimi nilijua tu kuongea kumbe ngumu. Unakuta wengine wanaondoka, wenye nia wanabaki. Kwa hiyo sanaa sio kuongea. Sanaa ni unamwakilisha mtu ambaye humjui. Yaani kama mimi hapa leo nimecheza mjumbe, namwakilisha mjumbe ambaye simjui, mwenye hizo tabia, mwenye hayo mambo, anayesumbuliwa na nini na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukiwakilishe kwa ukubwa, yani mtu mpaka akiona anasema huyu kama mama fulani, huyu mjumbe wetu huyu, kwisha kazi.
Comment so far zinasemaje? Kuna wale ambao wanasema hey, umependeza kukaa mjumbe.
Nashukuru Mungu wengi. Wengi wanaipenda mjumbe, wengi wanaisifia mjumbe. Sijapata komenti mbaya mpaka dakika hii na namshukuru Mwenyezi Mungu. Na wengine wanakuambia jamani, hii simu ipeleke Azam TV. Hii sio ya huku, hii ya Azam. Hii jamani pelekeni Azam. Yani hizo simu nazipata nyingi sana. Pelekeni Azam jamani. Si mngefanya demo mkapeleka. Hii kubwa. Lakini mimi na hizo message au hizo comments zao kwangu mimi ndo naona raha. Naona kumbe watu wameelewa, wameona nini tunafanya. Hatujaje kujaribu, tumekuja kufanya ili watu waone sisi tunafanya nini, waone wasanii wapi wenye vipaji vipi ambavyo tunawasaidia, ndo hao kina Janet. Kama unavyojua Vision imezalisha wasanii wengi sana, wewe unaelewa Nyundo. Kwa hiyo leo tuna Janet, tuna Abilai, huyo hapo ni zao la Vision and Talent. Kuna kina Nizo, wako wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo Vision inafundisha vitu vingi.
Tumalizie. Zamani mtu akiona sura yako anaona kofia ya Master of Ceremony, kofia ya mwimbaji, kofia ya mwigizaji, kuna kingine nimesahau. Hizo tatu.
MC.
MC, Master of Ceremony. Umeongeza na producer. Mgawanyo wa kazi unahisi utaweza kuafford zote, kumudu zote hizo?
Naweza kwa sababu najipanga, yani napanga ratiba zangu. Mimi ni mtu wa kupanga ratiba zangu. Kama leo naingia na shuti leo na shuti na kesho. Kesho kutwa nina kazi ya UMC mchana na usiku. Sifanyi kazi nyingine, naenda kwenye kazi yangu ya UMC. Umeshafahamu? Haya, siku fulani labda nina kazi. Kwa hiyo huwa napanga. Ni mipango tu, ni kupanga. Ni kujipanga.
Tumalizie. Ndoa inasemaje kwenye ile yale tukitokea ndoa yako iko fresh?
Mimi sina stress mbona? Mimi mume ninaye natamba naye. Sina.
Hajazungusha lolote ile amna ilitokea labda.
Hapana, haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea kwa sababu ukishakuwa, wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ukiwa wewe ni mwarobaini, usitegemee kama kuna mawe yatapigwa juu yako. Kwa hiyo mimi wala hata siogopi kwa sababu najijua mimi ni nani. Najua yatakuja maneno mazuri, najua yatakuja maneno mabaya. Wapo watakaosema wananipenda, wapo watakaosema hawanipendi, wapo watakaonisapoti, wapo ambao hawatasema siwezi kumsapoti. Kwa hiyo mimi kupendwa na kuchukiwa na imani ni matokeo ambayo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipendwa na alichukiwa, alipigwa hadi alitolewa meno. Sasa mimi ni nani leo eti wewe unichukie mimi nianze kuumia au maneno tu mtu kasema huko mimi nianze mimi jamani mimi huko nimevuka.
Wengi waliongea mengi.
Najua
Walitukana. Kwa nini umeongea hayo ungekaa kimya?
mimi sijali kwa sababu yule ni mume wangu. Unajua kuna watu wengi walikuja kusema kwa nini umeongea wanaume sio kuwatetea? Huyo ni mwanaume wako ndio sio kumtetea. Wangu mimi namtetea. Yaani watu wasipende kufananisha maisha, yani kwa sababu wewe umewahi kuumizwa Nyundo, basi na mimi nimuone mume wangu hata niumiza. Kama hajawahi kuniumiza kwa nini mseme vibaya? Yaani kama wewe uliumizwa baki kwenye nafasi yako, uliumizwa wewe na huyo. Kama uliumizwa basi muombe Mungu akupe mtu ambaye hatakuja kukuumiza. Lakini usiwafananishe watu. Kama mimi nimewahi kuumizwa kwenye mahusiano, lakini leo nina raha, nina furaha, nina mume wangu ambaye kwa sasa hivi mpaka tumekuwa tuna miaka 4 hajawahi kuniumiza. Sijawahi kupokea neno lolote baya, hajawahi kunidhihaki hata siku moja.
Miaka 4 hajakuumiza. Hongera.
Hata siku moja. Ni mwanaume ambaye tunaishi vizuri, tuna upendo, tunaelewana. Sasa leo wai nikae eti naanza kuongea mimi mume wangu wakati hajawahi kunifanyia ubaya. Kwa hiyo kama wewe umefanyiwa ubaya na mwanaume wako, usimfananishe mwanaume wa mwenzio, kwa sababu ninachoamini mimi Kuna kauli moja, kuna mtu alisema, aliniambia Sala, hey, una raha. Nikamwambia nina raha sana, lakini hizi raha nilizokuwa nazo sio kila mwanamke anazipata. Kwa hiyo ndo narudi pale pale kwamba watu wasifananishe. Kama wako anakupiga, mimi wangu wa sasa hivi anipigi. Kama wako wewe amekuchiti alali nyumbani, wangu mimi anarudi nyumbani mapema. Wangu mimi akienda kazini tunaongea masaa 24 anapopata nafasi. Akirudi nyumbani nampokea. Hajawahi kulala nje. Nikae hapa nianze kumwongelea vibaya? Inahusiana na nini Nyundo?
Kuna mtu anaweza akasema umekuwa producer kwenye kazi yako ya Mjumbe, huenda umeliwa nyoya kule kwenye Kombolela, umekatwa, haupo. Tuiweke sawa hii. Hauonekani kule kama watu wengine. Umefukuzwa kule ndio maana una produce kazi zako au tusemeje?
Namna mimi sijafukuzwa Kombolela. Kombolela mimi sijafukuzwa kwa sababu mwandishi ndo anajua story yake, kuna wakati anaipeleka wapi, kuna wakati ndo maana mnaona ameingia Jimanara, wameingia wasanii wengi sana kwenye Kombolela. Kwa hiyo kuna wakati wengine wanaonekana, wengine tunatulia, mwandishi wakati ukifika na kuandika. Mimi bado nipo na Kombolela, nimecheza mpaka mwisho wa story ya Kombolela. Mimi nimecheza. Kwa hiyo na bado anaendelea tukaona sini zangu zinaruka. Mimi sijatoka Kombolela.
La mwisho la kumalizia?
Naomba tu waendelee kutusupport Mjumbe hiyo hapo, na ukiachia Mjumbe kuna kazi nyingi sana tunakuja kuzifanya. Naomba sana support zenu, mwende YouTube ambao hamjaangalia Mjumbe, nendeni YouTube, andika Faf Pictures, FAF Pictures. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kingine msiache kutusupport jamani. Na mimi Sala naomba support zenu sana sana, ndio nakuja kama producer hivi. Kwa hiyo mpokee kazi zangu, mazuri muyapokee, mabaya pia muyapokee, comment mimi napokea. Kwa ukiingia pale kwenye Faf Pictures unaweza ukaweka comment yako na ifuatilia na nitaifanyia kazi. Naomba sana sana twendeni YouTube jamani, mkaangalie Mjumbe ana nini, Mjumbe amefanya nini, Mjumbe ana gani. Karibuni sana jamani Faf Pictures. Wasanii pia tunawapokea. Kuna mwalimu Sabakali atawafundisha sanaa kama wengine, lakini karibuni, sisi ofisi zetu ziko Tandika. Unaweza ukaja hata kwangu DM official SALHA ABDALLAH kwenye Instagram yangu ukaniambia bwana, mimi naomba nataka kuigiza na kipaji na nini, nitakupa namba ya mwalimu, mwalimu atakupokea. Ukifaa mkikubaliana, tutakuwa na wewe kiroho safi.